Kafurahini papo. Nina uzima,
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Nina uzima,
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa majeshi. Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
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 Akikuita mama leo itika, maisha yako yote umpe Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ndugu akikuita leo wewe itika, maisha yako yote umpe Bwana.
Ameniita
Ameniita,
maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika,
Amen. Haleluya. Makofi na shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Ni furaha tena nyingine ambayo Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ametuajalia tena Jumatatu hii ya leo. Haleluya. Nikiamini tunapozidi kukua kiroho kwa maneno na siri ambayo Mungu wa mwanzilishi anaitia ndani ya kinywa cha mtumishi wake. Haleluya. Hivyo furaha yetu ni kwamba tuzidi kupata kusikia lile neno ili mioyo yetu tunapotoka hapa kurudi makwetu, Mungu wa mwanzilishi awe ameumba kitu ndani yetu. Haleluya. Basi wapendwa, ninaomba tusimame twende tukaanze. Mungu ametuajalia, ametulinda mapema. Tunapoimba hizi nyimbo ni wapendwa, ninawaomba tuwe watu wa kutafakari maneno haya. Haleluya. Tusiimbe kwa ajili ya kuimba tu, lakini kila neno tunaloimba litafakari, ndipo utakuwa unaimba na hisia ndani yako. Haleluya. Na utakuwa unapendeza Mungu wa mwanzilishi. Amen. Jina lake Yesu tamu. Tenzi nambari 4. Maana hatuna jina lengine litiayo uzima na amani ndani ya mioyo yetu isipokuwa jina la Yesu. Amen. Jina lake Yesu tamu, oza tena mu. Jina lake Yesu tamu, oza tena mu. O jina lake Yesu tamu, utupoza tena, kweli utuondolea. Yesu wangu utuondolea, Bwana wangu utuondolea, Yesu wangu utuondolea, Yesu utuondolea. Roho iliyoumia, chakula njani pia, roho iliyoumia walositika, chakula njani pia. O Bwana raha tukichoka, Eli Bwana raha tukichoka, Yesu wangu raha tukichoka, O Bwana wangu raha tukichoka, O Yesu wangu raha tukichoka. O jina hili ni msingi la wokovu Baba, o kwa hili napata wingi. O jina hili ni msingi.
Tempo. Ongeza spidi, spidi. Nenda spidi, spidi, spidi. Haleluya! Oh, moyo wangu hauwezi,
Ukosefu sana.
oh, ila sifa zangu hizi.
Kuchoka kwa Bwana kuliko kuchoka kutumikia shetani. Ndiyo tunasema heri ni raha kuchoka katika Bwana. Haleluya, haleluya. Oh, Yesu manara tukichoka. Yesu angora tukichoka. Oh, Yesu angora tukichoka. Jina lake ndiye Emanueli, Mungu pamoja na. Oh, jina lake. Oh, jina lake ndiye Emanueli. Nasema jina lake. Oh, sema jina lake. Nasema jina lake. Oh, nasema jina lake. Haleluya. Nasema jina lake. Nasema jina lake. Haleluya. Nasema jina lake. Mungu pamoja. Nasema jina lake. Oh, aokoa. Nasema aokoa. Nasema aokoa. Sema aokoa. Oh, afungua. Nasema afungua. Nasema afungua. Mungu wa mwanzilishi afungua. Na tena atakasa. Nasema atakasa. Nasema atakasa. Nasema inua. Nasema inua. Nasema inua. Nasema inua. Nasema bariki. Nasema bariki. Haleluya, haleluya. Nikisema inua, sote tunainua Yesu. Nikisema bariki, sote tunabariki. Nikisema takasa, tunasafisha mioyo yetu, anatakasa. Haleluya. O kweli ainua. Inua Yesu. O kweli ainua. Inua. O kweli ainua. Ah, anabariki, abariki. Hey, bariki Bwana. Yesu abariki. Kweli abariki. Atakasa, kweli atakasa. Takasa moyo wako, kweli atakasa. O kweli atakasa. O kweli ainua. O kweli ainua. Aya bariki, o kweli abariki. O kweli abariki. O kweli abariki. O kweli abariki.
Shukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Yesu mwana wa Mungu kwa upendo wako. Asante mfalme wa amani kwa utakaso wako, rehema na amani yako ndani ya mioyo yetu Baba. Ni wewe mfalme umetupa bure. E Kristo, hatustahili Baba, ila wingi wa neema yako Bwana juu ya maisha yetu, upendo wako e Mungu uliye hai, Kristo kutuhurumia Baba. Uona vyema Kristo sisi nasi mfalme wa amani uweza Baba kulisikia neno kupitia kinywa cha yeye mtumishi wako Baba. Asante mwana wa Mungu Baba, nikiamini tayari mfalme, nalo neno umelitayarisha kinywani mwa yeye uliyemteua kati yetu, mfalme wa amani. Twasema asante Mungu wa mwanzilishi kwa upendo wako. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa rehema yako. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa neema yako Baba. Umekuwa nasi, umetuongoza Baba. Mfalme, hakuna kama wewe Baba. Nainua na kuhimidi jina kuu lako takatifu Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi Baba. Asante Mungu wa rehema Baba. Nainua mfalme wa amani. Bwana Yesu mtakatifu, Mungu wa rehema, Mungu wa amani Baba. Ni wewe Mungu wa mwanzilishi Baba. Na Kristo, kwa upendo wako Baba umetuongoza, umetuandalia muda, umetulinda na kutuaminia Baba, na utukufu wako Baba. Ni wewe Mungu uliye hai, ni wewe Mungu wa mwanzilishi Baba. Asante Bwana, asante Yesu Baba, asante Mungu wa mwanzilishi, asante mfalme uliye hai. Haleluya, haleluya, Mungu wa mwanzilishi Baba, utukuzwe, uinuliwe Baba. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana kanisa.
Kulikuwa na neno, naye neno aliyetoka kwa Mungu, akashuhudiwa na Yohana akasema, yuko mtu ajaye kwa jina la Bwana, naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Huyu Yesu alikuwa ni nuru, kaleta habari za ufalme wa Mungu. Aliyepokea maneno haya ya Yesu alipata ufalme wa haki ya Mungu. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Mtumishi wake Mungu huyu hapa ananena habari zake huyu Yesu, basi mpokee, kwani yeye ametumwa ili nawe upate ufalme wa Mungu. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu Aliye ndani ya mtumishi wa Mungu, basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini.
Mtumishi wake Elisha akafadhaika alipoona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, ole wetu Bwana wangu, ole wetu, tufanyeje? Mtumishi wake Elisha akafadhaika alipoona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, ole wetu Bwana wangu, ole wetu, tufanyeje?
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao, kuliko wale walio pamoja nao.
Elisha kaomba akasema, E Bwana, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa na magari ya moto yaliyomzunguka. Kile kilima kilikuwa kimejaa na magari ya moto yaliyomzunguka pande zote, pande zote.
Elisha, pande zote, pande zote. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao, kuliko wale walio pamoja nao. Sasa mhubiri anakwambia ubaya unaoona sasa ni dhaifu. Sasa mhubiri anakwambia ubaya unaoona sasa ni dhaifu kuliko wema alioandaa Mungu, kuliko wema alioandaa Mungu.
Magonjwa ni jeshi dhaifu linalokutisha wewe, lakini uzima wa Mungu
Umekuzunguka.
Magonjwa ni jeshi dhaifu linalokutisha wewe, lakini uzima wa Mungu
Umekuzunguka.
Madeni ni jeshi dhaifu linalokutisha wewe, lakini baraka za Mungu
Zimekuzunguka.
Madeni ni jeshi dhaifu linalokutisha wewe, lakini baraka za Mungu
Zimekuzunguka.
Umaskini ni jeshi Tisha wewe, lakini utajiri wa Mungu
Umekuzunguka.
Umaskini ni jeshi dhaifu linalokutisha wewe, lakini utajiri wa Mungu
Umekuzunguka. Sasa mhubiri anakwambia ubaya unaoona sasa ni dhaifu. Sasa mhubiri anakwambia ubaya unaoona sasa ni dhaifu kuliko wema aliyoandaa Mungu, kuliko wema aliyoandaa Mungu, kuliko wema aliyoandaa Mungu.
Tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Sote tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Wadada tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Wandugu tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Na wazee tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Na vijana tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Mungu wetu ni yeye yule,
Mungu wetu wa zamani.
yeye ni Mungu wa zamani,
Mungu wetu wa zamani.
yeye yule
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa mwanzilishi
Mungu wetu wa zamani.
asiyeshindwa,
Mungu wetu wa zamani.
Mungu anayeweza,
Mungu wetu wa zamani.
tufurahi kwake.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa zamani
Mungu wetu wa zamani.
asiyeshindwa,
Mungu wetu wa zamani.
yeye ni Mungu wa zamani,
Mungu wetu wa zamani.
tufurahi kwake.
Mungu wetu wa zamani.
Tufurahi kwa Mungu wa mwanzilishi. Yeye ni Mungu wa zamani, Mungu wa baba zetu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ambaye ni Mungu wa Meshaki na Abednego, Mungu aliyemtoa Danieli kutoka tundu la simba, Mungu wa zamani aliye ndani ya mwanzilishi na sasa hivi yupo ndani ya mtumishi wake. Haleluya, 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 haleluya. E Mungu wa zamani,
Wetu wa zamani.
tufurahi kwake.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu asiyeshindwa,
Wetu wa zamani.
ni yeye yule
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa Shangilia Yesu. Wapi nduru ya Mungu wa zamani? Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
Haya, haya.
Ee Mungu wa zamani, tufurahi kwake. Mungu asiyeshindwa, Mungu wa zamani, ni Mungu wa Meshaki na Abednego, ni Mungu wa zamani, tufurahi kwake. Ni Mungu wa zamani, tufurahi kwake. Shangwe ya Mungu wa zamani, Mungu wa mwanzilishi.
Hizo basi ndizo nyimbo zetu. Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana.
Wapigieni makofi, wapigieni makofi ya nguvu,
Clap for them very strongly.
waongezeni tena,
Clap for them again.
waongezeni tena.
Increase some more.
Asante sana,
Thank you very much.
asante sana.
Thank you very much.
Shukurani kubwa
Very great gratitude to God the founder mother
kwa Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake
in his servant.
anatuwezesha kila kukicha.
He enables us every now and again.
Ametuleta tena siku ya Jumatatu,
He has brought us here again. This Monday, He's made us to reach here very peacefully.
ametufikisha kwa amani. Tunaenda mbele tu, tunaenda mbele tu, tunaenda mbele tu.
We're proceeding. We're going forward. We're going forward.
Krismasi tunaifuata, tunaifuata hiyo Krismasi.
We're just following the Christmas day.
Itaingia, itaingia tu.
It will surely enter.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaivuta nyuma namna hii, inasonga karibu tu,
It's coming. It's drawing very near.
inasonga karibu tu.
It's drawing very near.
Kwa hivyo kesho saa 4 kuna semina ya wahubiri,
Then tomorrow at 10 o'clock, there'll be the preacher's seminar.
wahubiri peke yao.
Preachers only.
Kuna semina saa 4 asubuhi.
There'll be a seminar at 10 o'clock in the morning.
Mtumishi wa Mungu naomba kunena na wanawe.
Servant of God wants to talk to his children.
Kwa hiyo kesho saa 4 wale wenye kupanga kanisa,
Therefore, tomorrow at 10 o'clock, the ushers and those who have arranged at the church,
mnajua wahubiri wanakaa wapi.
you know where the preachers sit down.
Saa 4 asubuhi watatakiwa wawe hapa.
At 10 in the morning, they will be wanted to be here.
Tengeze vizuri hapa ndani hapa.
I prepare this place to be very nice.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni semina ya wahubiri.
That's the seminar for the preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wahubiri peke yao.
Preachers only.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatatu.
Therefore, today is Monday.
Mkutano wetu unaendelea mbele.
Our crusade is still proceeding.
Tunasonga mbele.
We're going forward,
Tunafuata Krismasi na itaingia kwa njia ya amani.
following Christmas Day, until enter in a very peaceful way.
Mimi ninakuomba mimi
What I'm asking you is,
upewe moyo wa kusikiliza, moyo wa kusikiliza, moyo wa kusikiliza yale maneno ambayo unayasikia.
be given the heart to listen, the listening heart, the listening heart. Those words you are hearing, the speaker speaking them out, Servant of God speaks them out.
Mnenaji anayanena, mtumishi wa Mungu anayanena. Ndio Mungu alikutakia uje hapa
That's why God wanted you to come here, so that you may listen to them.
uyasikilize, maana kama ungekuwa huko kwenu ungesikia maneno hayo, lakini unayasikia maana umekuja.
Because if you are at your place, you will never hear those words, but you're hearing them now because you have come.
Mungu ndiye aliyesema wala msiache kukusanyika pamoja na kushirikiana,
It's God who said, do not stop gathering and assembling together and having fellowship together, because such sacrifices will always please God.
kwa kuwa sadaka kama hizo ndizo zipendezazo Mungu. Kukusanyika pamoja na kushirikiana ni sadaka yenye kupendeza Mungu.
By gathering together and having fellowship together, that's a very the good sacrifice before God.
Ndio maana kila saa yule mnenaji yule anapewa neno la kushangaza.
That's why every time the speaker then is speaking a very amazing word.
Ukitaka kuona ataongea yale ya jana tu,
If you want to see that he'll talk about yes, almost like yesterday, he'll be given some different words again.
amepewa mengine tena. Haleluya!
Hallelujah.
Mungu huyo ni wa kushangaza sana.
This is a very amazing God.
Kuna ndugu mmoja kule Kitale, haleluya, aliokoka akaanza kusikiza wahubiri.
There's one brother at Kitale, hallelujah, who got saved. He started listening to the preachers.
Baada ya wiki tatu mwingine anakuja,
After 3 weeks, another preacher comes in.
anamsikia kama atasema tofauti,
He listens to him.
anafanana na yule tena.
He thinks that he says something different. But he says the very same thing.
Baada ya wiki tatu anaondoka, mwingine anaingia, anasikiza kama atasema kinyume.
After 3 weeks, he leaves, and somebody else enters. He listens if he speak anything contrary.
Nikana kwamba amefanya kusona na sindano namna hii.
It was as if they were sewn by a needle.
Ikafika wakati wa mkutano,
The time of the crusade came up again.
akasema nataka kwenda kujua huyu anayeunganisha wahubiri nani,
He said, I want to go and know who unites these preachers here.
wananena lugha moja tu.
They're speaking the same language.
Haleluya, msingi wao ni mmoja tu.
Hallelujah. The word is just the same.
Nataka niende nikamsikize huyo mwenyewe wanayemtaja kila siku.
I want to go and listen to him myself. The man they're mentioning every day.
Akaja hapa mwaka wa 88, akashuka na treni hapa.
He came here in 1988. He just disembarked from a train down there.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa siku hizo wanakuja na treni hapa.
Those days they used to come by train.
Utasikia watu wanaongea, watu wa Elisha wamekuja.
You hear people talking that people of Elisha have come.
Akaja hapa
He came here.
jioni, akaingia kwa ibada Jumatano, akasikiza mtumishi wa Mungu.
In the evening, he got into the service on Wednesday. He listened to the sermon of God.
Kwa kuwa wandugu walikuwa wanakaa hapa,
Because there were so many brethren sitting down here.
wamama walikuwa wanakaa hapa, na hapa ni kwa wahubiri,
The ladies were sitting on this side. And this place was for preachers.
na missionary alikuwa hapa na watu wake hapa.
And missionary was somewhere here with his people there.
Basi alimwangalia huyo mtu akasikiliza.
Then this man looked at missionary. He listened.
Tukakutana asubuhi hapa,
We met in the morning somewhere there.
akasema, mwalimu, unajua kilichonileta hapa ni kushangaa watu hawa walikuwa wanaunganishwa na nani?
He said, my teacher, do you know what brought me here? I'm just having amazement. Who are joining these people?
Kumbe ni kweli kabisa, yule mtu anayemtaja ndiye anayewatuma hao, maana yeye naye ameunganika na wao.
And yet it's very true. That man they mentioned is the one who sent these people. Because he also joined to them or with them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo lugha walionayo kule, kumbe ni kweli inatoka hapa,
The language they have there, it's very true that it comes from here.
maana nikana kwamba niko huko Kitale sasa.
But it is as if I'm at Kitale at the moment.
Haleluya!
Hallelujah. I told him, he's the father of all those people you're seeing.
Nikamwambia yeye ndiye baba wa hao wote. Haleluya!
Hallelujah.
Ndiye baba wa hao wote.
He's the father of all of them.
Ukiona amerudi hapa sasa Jumatano, wanatiwa hilo neno,
If you see him having the returned here on Wednesday, they're given the word in their mouths.
kisha kile endako anaenda kuhubiri hili.
So wherever he goes, he's going to preach the very same word.
Haleluya!
Hallelujah.
Lile waliolipata kule Mariakani, alafu linapatikana makanisani kote,
What they got from Mariakani, that is obtained in all the churches.
maana alipewa kanisa la umoja.
Because he was given a church of unity.
Haleluya!
Hallelujah.
Akafurahi sana, akafurahi sana, yuko mpaka sasa.
He was so pleased. He was very pleased. He's there even now.
Haleluya!
Hallelujah.
Yani alishangaa, kumbe ni kweli.
That means he was amazed. So it is true, if you're amazed, there is a very perfect salvation for you.
Ukishangaa una wokovu wa kamili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka upewe kushangaa.
You will be made to be amazed, amazed and amazed again.
Bwana, maneno haya yakoje haya?
You find out how was these words like?
Yanaendaje haya?
How do they go on?
Haleluya!
Hallelujah.
Kule kushangaa kwako ndio kutaongeza imani ndani ya moyo wako.
By your amazement, then will increase your faith inside your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatatu.
Therefore, today is Monday.
Mungu ametuleta tena, ana makusudi na sisi.
God has brought us again here. He has some good purpose for us.
Tuwe tayari kusikiliza, tuwe tayari kusikiliza.
Let's be ready to listen. Let us be ready to listen.
Na wahubiri msisahau, kesho asubuhi saa 4 kuna semina yetu.
As a preacher, don't forget, tomorrow in the morning at 10 o'clock, there'll be your seminar here.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukae, mtumishi wa Mungu anataka kunena na sisi.
We sit, we stay. The servant of God wants to talk to us.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua yeye, mimi hata nikisimama hapa, haleluya, najifananisha na kale kabeseni kamaji unaingia nako bafuni,
You know then, so when I stand up here, hallelujah, I'm just making myself look like that basin of water which you go with into the bathroom.
unaoga kwa kujihadhari usije ukabaki na sabuni.
You wash yourself very cautiously, unless you remain with some soap on you.
Lakini mtumishi wa Mungu, ule ni mto, hata ukaingia na sabuni nzima hapo, ukataka uoge mpaka imalizike, tena unatakasika hivyo hivyo.
But the Son of God, that is a river. Even if you go there with a whole piece of soap, even if you have to wash it, get finished, then it will be cleaned all the same.
Maji yako tu hayapungui.
The water is just there. It doesn't get reduced.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maji yako tu, maana ni mto ule.
The water is there because that's a river.
Wewe unaoga hayo yanapita, unaoga hayo yanapita, unaoga hayo yanapita, unaoga hayo yanapita.
And you wash the water that is passing by. You wash and the water is passing. You wash but the water is passing. You wash but the water is passing.
Hata ukataka hiyo sabuni imalizike,
If you have to finish up the whole piece of soap, and you won't remain with any soap because there's no so much water.
tena utabaki na sabuni. maana maji ni mengi. Haleluya!
Hallelujah.
Ile ni bahari, ile ina uzuri wote.
That's a sea. It has all the goodness in it.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tumekuja ili kusikia neno la Mungu.
Therefore, we have come so that we may hear the word of God.
Mnenaji yeye yuko tayari, ametayarishwa kwa ajili ya jioni ya leo apate kunena na sisi.
The speaker is quite ready. He's been prepared for the sake of this evening, that he may be able to talk to us.
Mpe masikio yako, mpe akili zako, mpe nia zako na utulie, maana Mungu anakuja pale pale ulipo, anene na wewe, anene na wewe, anene na wewe.
Give him your ears. Give him your understanding. Give him all your mind. And you stay very settled. Because God's going right there where you are to speak to you, to speak to you, to speak to you.
Ukitoka hapa
If you leave this place,
unaenda na furaha ambayo hukuitazamia maishani mwako, unaenda nayo nyumbani.
you'll go with such joy that you've never expected in your life. You go with it to your house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nasikia kufurahi sana
Therefore, I feel to be very pleased indeed.
na sitaki nimcheleweshe mnenaji, maana yeye neno limekwisha kuwekwa, linawaka moto ndani yake.
I don't want to delay him, to delay the speaker, because the word has already been put in him. It's burning in him.
Anataka ile nafasi tu asimame anene yale yote ambayo Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake amemjalia na atamtia nguvu, maana anamfundisha yeye mwenyewe jinsi ya kunena.
He wants just the chance that he may stand up and speak all those things which God the founder mother in his servant has enabled him and will strengthen him, because he keeps on teaching him himself how to speak.
Haleluya!
Hallelujah.
Na naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, aweze kutuongoza
Let's now bow our heads that I may give him the chance in good time to be able to talk to us, to be able to guide us,
nasi tupate kujengeka.
so that may also be edified.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya upendo wako mkuu Bwana, maana ni mapenzi yako Kristo Bwana, ni wewe uliyetuleta. Una kazi nzuri ambayo umetutakia Bwana jioni ya leo, umetutakia jioni ya leo ili tukaweze kulisikia neno la uzima. Mungu wa mwanzilishi, ni pendo la jinsi gani ambalo unatutakia kila siku. Maneno haya unaotupa Bwana, hatungeyaona wapi sisi kama si Mungu uliye ndani ya mtumishi, kama si Mungu wa mwanzilishi kunena na sisi, tungeyaona wapi maneno haya? Baba, ninakushukuru kwa ujumbe mkuu ambao Bwana umeutayarisha jioni ya leo ili tukafaike. Baba, ni asante, ni asante Bwana kwa kutujalia tena jioni ya leo kulisikia neno lako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutuwezesha Bwana kufika mahali hapa katika usalama na amani, kwa kila njia umetulinda Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Therefore, settle down wherever you are.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi anakuja hapo ulipo, yeye ametayarisha mnenaji,
Go to the founder mother inside his servant. He's coming to the place you are. He has already prepared everything for you.
yuko tayari.
He's quite ready.
Haya, karibu Pastor Rimba, karibu uje unene na sisi, karibu.
Okay, welcome, Pastor Rimba. Welcome. Let me come and speak to us.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Je, mna amani?
Amen.
Ninaamini amani ni kubwa,
We believe in great peace, great peace, and great peace.
tena kubwa, tena kubwa. Haleluya,
Hallelujah.
tena kubwa.
Great peace.
Yaani meli tangu juzi inatembea na kumenyamaza
And the vessel is walking from the beginning of the crusade and it's so quiet,
kuonyesha Mungu wa mwanzilishi yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
showing that the God of the Founder Mother is together with us inside his servant.
Amen.
Amen.
Huku ni kuonyesha Mungu wa mwanzilishi yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake.
This is now to show the God of the Founder Mother is together with us in his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi jioni ya leo Baba ametuletea chakula kitamu sana.
So this evening, our Father has prepared for us a good food.
Haleluya!
Hallelujah.
Jioni ya leo kuna chakula kitamu Baba amekaranga, ametuletea.
This evening, there is some good food that the Father has prepared and has brought it for us.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Je, mko tayari kukila?
Are you ready to eat?
Amen.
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 Karibu baba, karibu.
Welcome, Father.
Tukae wapendwa.
Let us sit down, my brothers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuja kwenu,
I thank God for your coming.
maana ukiona ndugu yako una matumaini makubwa, maana unajua huyu ni ndugu yangu huyu.
Because if this is your brother, you have great hope. Because you know this is my brother.
Sasa sisi nasi tuko pamoja, tuwe wa ndugu, niwe ndugu kwako, maana ndicho kimungu.
So because we are here together, let us all be brothers. Let me be a brother to you, because that is godly.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa vile ametuleta jioni ya leo.
So I really thank God who has brought us this evening.
Wewe tarajia mazuri tu,
You expect some good things.
tarajia mazuri.
Expect some good things.
Kuna wimbo wanakwaya wamewimba,
There is a song the choir members are singing.
mfanyikazi wa mtumishi wa Mungu.
The servant of the man of God,
Sasa akaenda nje,
he went out
akakutana na jeshi kubwa huko,
and he met a great army outside.
wakarudi nyumbani mbio na kushangaa.
And he ran back to his house and he was surprised.
Akaulizwa kuna nini?
He was asked, what's the problem?
Akasema kuna jeshi kubwa, sijui tutapita na wapi.
He said, there is a great army surrounding us. How are we passing?
Mhubiri akamwambia come here.
Then the preacher, he told him, come here.
Akaombewa, Bwana amfumbue macho.
He was prayed for that the Lord should open his eyes.
Macho yalipofunguka, kumbe kuna jeshi kubwa la kushinda kila mtu hapa.
When the eyes were open, and there was another great army more than any other person.
Ndivyo ilivyo hata wewe jioni ya leo.
That's how it is even to you this evening.
Kama unaona jeshi hapo,
If you are seeing an army there, scratching yourself on poverty, lies,
kujikuna, umasikini, uongo, kuna jeshi kubwa,
there is another great army.
lakini upewe kutunza.
But may you be careful.
Haya maneno ambayo unayasikia haya, jibu lake uwe mtu wa kunani hii, kulinda.
The word that you are hearing here, the answer, you must be a person who is taking care of them.
Kulinda, maana umekipata kile kitu,
Taking care because I've got something.
sasa tunza.
Now take care of it.
Mtu wa kutunza huyu kila wakati anakaa salama.
A person who is careful, taking care of the thing, at every time he will be safely.
Tunza unayoyasikia, umesikia tangu juzi,
Be careful what you are hearing. You have been hearing from the beginning of the crusade.
unajua sababu yake. Nia ikiwa moja,
You know what's the meaning of that.
kila kitu kitafanyika.
Then where we are together here, everything will come to pass.
Kila kitu kitafanyika nia ikiwa moja.
When the mind is one, everything will come to pass.
Mungu anaweza kutenda makubwa kiasi kile ambacho hukudhania.
God can do exploits more than you have expected.
Kwa hivyo sasa tulieni, mhubiri anakuja.
So now, be calm. The preacher is coming.
Sasa mimi nashukuru Mungu sana ndugu zangu,
So, I really thank God, my brothers, because
kwa sababu nyinyi ni watu na akili zenu,
you are people with your understandings.
maarifa mengi mnayo.
You have a lot of wisdom with you.
Lakini unaona maneno aliyofanya yule mzee pale, anaitwa nani? Aliyepanda juu ya mkuyu,
Zacchaeus.
Zakayo.
What Zacchaeus did.
Haya, si unaona Zakayo yuko kitabuni hapa.
You see now he is in the Bible here.
Mimi siko kitabuni hapa, lakini Zakayo yuko hapa.
And I'm not in the Bible. But Zacchaeus is in the Bible.
Tena anaambiwa alikuwa mfupi, na wafupi ni wengi.
And he was told he was very short in stature. And there are so many short people in stature.
Ule ulikuwa ni ufupi usio wa kawaida.
But that shortness was not normal.
Kila kitu anasema sioni, kila kitu anasema sipati.
Everything he was saying, I cannot say it. In everything I saying, I cannot get it.
Na yeye ni mkubwa na ofisi yake,
And he's an official with an office.
haregeshi chenji.
He does not return any change.
Mtu akimfatafata anakwambia, wewe hujui wazee,
If you go to him, he tells you, don't you know their elders?
wewe nao unajua hivyo.
You also know that.
Halafu naendelea.
And then you continue.
Yeye akaamua, akakata shauri.
But he decided. He decided.
Leo watu wanaokoka kwa ajili yake,
And people today are getting salvation because of him.
watu wanabarikiwa kwa ajili yake.
People are being blessed because of him.
Mimi langu ni hili,
Mine is this.
tunza.
Take care.
Mungu anasema tunza sana ulicho nacho,
God is saying, take care of what you have,
asije mtu akakunyang'anya.
unless somebody snatches it from you.
Neno kutunza ndio shida.
So the thing is taking care. That is the problem.
Ndio nilianza na neno wakati wa mkutano huu,
That's why I began with a word during the beginning of this crusade.
kukubali kuwa mtumwa.
That accepting to be a servant.
Na ukiangalia ni kweli kabisa,
And if you observe, this is very true.
kweli kabisa, kuwa mtumwa utakula kama yule mwana mpotevu alichinjiwa, akala, akanywa,
It is very true. To be a servant, you will eat like the prodigal son. He was slaughtered for and he ate and drank because he accepted to be a servant.
alikubali kuwa mtumwa. Watu wa Mungu, kubali kuwa mtumwa.
So people of God, agree to be servants.
Mkubali watu wa Mungu kuwa watumwa.
Agree as people of God to be servants.
Watumwa wanakula, wanakunywa, wanafurahi,
Servants are eating and drinking.
lakini wewe unaona hawa hawanijui hawa.
But you're saying, no, these people don't know me.
Kutunza, kubali, mwambie Mungu litakalofundishwa.
Taking care. Agree. Tell God, whatever shall be taught,
Wewe unanijua kiasi kile ambacho nimepotea, sasa unisaidie niyapokee yale ambayo inaenda kunenwa kwa ajili yangu,
you know how much I'm lost. So assist me so that I can receive everything that's spoken for my sake.
na nimekubali kuwa mtumwa.
And that way you agree to be a servant.
Anzeni na utumwa,
So begin with being a servant.
ndio heshima itakuja,
That's the time now honor will come to you.
ndio heshima itakuja.
Honor will come to you.
Uwe mtumwa kwanza.
Be a servant first.
Paulo anasema munifuate mimi kama vile ninavyomfuata Kristo.
Paul is saying, follow me as I follow Christ.
Kubali, kubali kuwa mdhaifu, uonekane si kitu, lakini watu watakuja shangaa.
So agree. Agree to be weak, to be seen as nothing. But people are coming to be surprised.
Mwana mpotevu alirudi, akachinjiwa, akanywa, akapigiwa vigelegele.
The prodigal son came back and he was slaughtered for, and he ate, and people were cheering because of him.
Huyo mwana ambaye anajisifu yuko hapa hukupata kitu.
This other boy who was there got nothing.
Kubalini kuwa watumwa
So all of you agree to be servants
ili mkayapate yale Mungu aliyoahidi.
so that you can get everything that God has promised.
Mungu yuko na yuko tayari kupeana, lakini watu hawataki kuwa watumwa.
God is there and is very ready to give. But people are not willing to be servants.
Mtoto akitumwa na mama,
A child is sent by his mom.
we mama nao umezidi wewe.
Oh, mama, this is not too much.
Haya, yule hata hana kazi analala pale.
Oh, that one has nothing to do. He's sleeping there.
Oh, hutaki utumwa.
Okay. So you don't want to be sent.
Mimi nilikaa mji huu, nimeoa nina mke, lakini nikawa natumikia wahubiri hapa.
I was in this home. I got married. I have a wife. But then I was serving preachers here.
Pengine hujui mahali nilipoanzia
Maybe you don't know where I began.
kupikia wahubiri, na nikaamua nitapika vile vyote najua ili wahubiri wafurahi.
Cooking for the preachers. And I decided I will cook for them the way I know so that they can be happy.
Hawa wanajua sima yangu ni namna gani.
This one, they know how my food was.
Nikawapenda.
I really loved them.
Nikawapenda kabisa kuwatumikia.
I really loved them. I served them.
Nikawa mtumwa wa kutumikia wahubiri.
I was a servant by serving preachers. Okay.
Haya, nawe utahubiri basi.
Okay, now you're going to preach now the gospel.
Ndio mnaona nahubiri.
That's why you see I'm preaching.
Kubalini watu wa Mungu, mkirudi nyumbani
So agree, people of God, as you may go home, let us all be servants.
na tuwe watumwa. Wewe karudi ukasome hicho kitabu
You go back and read that verse, the book of Luke.
cha Luka. Hebu soma hicho. Nilikuwa siji huko lakini nakuja huko.
I was not to go there, but let me go there.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Mmesikia wimbo naimbwa, Mungu wetu wa zamani.
You have heard the song being sung? Our old God.
Mimi nikisikia wimbo huo naacha vitu vyote
When I hear that song, I leave everything and I begin dancing and I rejoice.
nacheza, maana na furaha na kwa mwanakwaya asiyejulikana.
I become a choir member or a member of the choir, not known.
Ala, kwa kale kanyimbo kale naambiwa huyu naye mmoja wapo huyu.
Because that song, then I'm counted to be one of them.
Hebu soma
You read
kitabu cha Luka hicho.
Luke 15:17.
Najua mwasomi nyinyi.
You know the verse. Luke 15:17.
Haya, mwenye kusoma asome.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumwa wako.
Amen.
Amen.
Ishia hapo.
And when he came to himself,
Huyo ni mtoto wa mji huo.
that is now a child of that home.
Nifanye kama mtumwa wako.
Make me to be one of your servants.
Tulichelewa mambo mengi mazito makubwa sisi wanadamu.
We are late in getting so many great things and big things.
Mtu utaona amekasirikia mtu na hajafanywa lolote.
You find that you are so much annoyed and nothing has been done to you.
Ulifanywaje kwani?
What happened to you?
Mimi nilijifunza hapa kupenda hawa wahubiri na kuheshimu hawa wahubiri.
I learned here loving the preachers and honoring them.
Nao wakanipenda.
And they also loved me.
Nimekuwa na wahubiri hapa,
I was with the preachers here.
sikutukana tukana hawa watu.
I never insulted them.
Niliwaheshimu.
I really respected them.
Watu wakiomba Mungu anasikia hawa.
Because these are people, when they pray, God hears them.
Nikawa na hilo moyoni mwangu.
So I had that in my heart.
Tuwe watumwa, mutakula na kunywa.
Let us be servants. You are going to eat and drink.
Baba mwenyewe akasema, shikeni ile ndama ya ng'ombe mchinje.
The Father himself said, get a bull there and slaughter it.
Inachinjiwa mtu ambaye alikubali utumwa.
It is slaughtered to somebody who has accepted to be a servant.
Je, watu wa Mungu mtakubali utumwa?
So people of God, are you agreeing to be servants?
Ni siri kubwa
It is a great secret.
na ni siri ndogo.
And yes, again, it is a small secret.
Ukikubali utaona matokeo yake.
When you agree, you're going to see the result.
Utaona matokeo yake.
You are going to see the result.
Mimi ni msichana, nataka niolewe na kijana ambaye anajua Kizungu,
I am a girl. I want to be married by a boy who knows English.
ndio hata kuwa na njaa maana anajua Kizungu.
Won't you have hunger because he knows English?
Mimi huona mahoteli wazungu wanakula.
I normally see the whites eating in hotels.
Wakati sijaokoka nilikuwa nikawaambia wasichana,
At the time I was not yet in salvation, I was telling girls,
nikikuoa sitanunua taa wewe,
when I marry you, I'm not going to buy a lamp because you're already brown.
maana mweupe unatosha.
That is enough.
Ni uongo huo.
And that is a lie.
Unakotaka kujua ni uongo.
Once you want to know that it is a lie,
Hawa wazungu wako kwa mataa huko kwao na hapa.
even the white men have lamps at home there and they're already white.
Ule ulikuwa ni utongozi ule.
So that was just seduction.
Mungu akaniambia okoka.
Then God told me, go to salvation.
Ndio niko hapa na nyinyi ndugu zangu mliobarikiwa.
And that's why I'm here with you, my brothers, who are blessed.
Tukubali kuwa watumwa,
Let us agree to be servants.
tukubali kuwa watumwa.
Let us agree to be servants.
Chakula kizuri duniani, maisha mazuri duniani.
There is good things to eat in this world. There is good life in the world.
Hutaishi wewe mara kwa mara unakopa,
You will not be living a life of borrowing always, and the debt are disturbing you.
madeni yanakusumbua. Kubalini watu wa Mungu kuwa watumwa, na hutakuwa mtumwa, utakuwa mtu wa kufaa maisha yako
Agree, people of God, to be servants. And you will not be a servant. You will be somebody of benefit to your life.
na ufae hata mtu mwingine.
And you're also benefiting other people.
Tukubali hata mambo mengine.
So let us agree even some other things.
Mungu atafanya kazi ndugu zangu, lakini mtunze kile mnachokisikia na kukipokea.
And God is working, my brothers. But take care of what you are hearing and what you are receiving.
Mimi nina hakika ndugu zangu, watu wa Mungu nyinyi, safari yote kutoka mbali huku na kule
I am very sure, my brothers, you people of God, all your journeys from all different areas, He's not in vain.
haitakuwa ya bure, haitakuwa ya bure.
It is not in vain.
Na mimi naendelea kuwakumbuka kwa maombi.
And I continue remembering you in my prayers
Mungu awape haja za mioyo yenu,
so that God can deliver your heart desires.
na naamini hata mumepewa, si kwamba mtapewa, mmepewa tayari.
And I believe already you have been given your desires.
Haya, ngojeni mhubiri anakuja. Uko wapi Pastor Rimba?
Okay, Pastor Rimba, where are you?
Ni maneno Mungu anayatuma.
These are what God is sending.
Letu ni kusikiliza,
You just listen, be attentive, and agree to be a servant.
tukubali kuwa watumwa. Kesho utakuwa mtumwa wa Kristo.
And then tomorrow you'll be a servant of Christ.
Karibu.
Welcome.
Makofi kwa Bwana Yesu. Oh, haleluya.
Hallelujah.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Neno moja la mtumishi wa Mungu
Only one word from the servant of God is enough.
linatosha. Haleluya.
Hallelujah.
Kubali kuwa watumwa.
Just agree to be a servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumwa hutunza
A servant is very careful with the word of his master.
ya bwana wake, hachoki, hana masaa.
He's never tired. He has no time.
Ni saa 9, ni saa 8 za usiku, bwana wake akimwamsha anaamka.
If it's 3 o'clock or maybe 2 o'clock, when the master is waking him up, he wakes up.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Neno hili kukubali kuwa watumwa.
This word, to agree or to accept to be a servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumwa hachoki.
A servant doesn't get tired.
Mtumwa hana masaa.
A servant has no time.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ndivyo Biblia inavyosema.
And that's exactly what the Bible says.
Ni nani mwenye mtumwa
Who among you is a servant
ambaye ametoka shambani tena amekuja nyumbani, amwambie tayari, haya, kula chakula ndicho hiki
who has come from the field and he has come home and he tells him, okay, sit down and eat.
na kula chakula ndicho hiki.
Eat here and the food is here.
Amen.
Amen.
Kinasema chuo atamwambia kwanza nikarangie, kwanza nipikie, mpaka niishe kula na kushiba pamoja na wanangu,
The Bible is saying, he will tell him, first fry for me. Begin preparing food for me until I have eaten and I'm filled together with my children.
ndipo na wewe ule.
And then you shall also sit and eat.
Na Biblia inasema, je, atampa asante yule mtumwa?
And the Bible is saying, then he's going to appreciate the servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, atampa asante yule mtumwa kwamba asante mtumwa wangu?
Will he appreciate that servant? That I appreciate you as my servant?
Hakuna saa bwana kubwa atamwambia mtumwa wake asante.
There is no day that the boss will tell the servant or appreciate him.
Na wengi tunapoteza baraka zetu
And many of us are missing our blessings before God
mbele za Mungu, maana tunakataa kuwa watumwa.
because we refuse to be servants.
Tukae kidogo basi.
Oh, let us sit down a little bit.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kidogo tu.
Just a moment.
Tusomee Luka
You read for us the book of Luke.
17:7
Luke 17,
7.
verse.
Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye na au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia, nifanyie tayari chakula nile, jifunge, unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya.
But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, will say unto him by and by, when he is come from the field, Go and sit down to meat? And will not rather say unto him, Make ready wherewith I may sup, and gird thyself and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink? Doth he thank that servant because he did the things that were commanded him? I trow not. So likewise ye, When you shall have done all those things which are commanded you, say, we are unprofitable servants. We have done that which was our duty to do.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hatufikii baraka, maana umetoa kidogo leo, wataka kesho uone mema, unawacha.
That's why we're not reaching to blessings, because I've given something little today, and you want to see good things tomorrow. You are leaving it.
Wataka Mungu akwambie asante.
You want God to appreciate you.
Umeungama dhambi leo, wataka kesho uone uponyaji.
That's why you're confessing your sin today, and you want to see the healing tomorrow.
Usipoona kitu wasema labda dhambi ile si ile niliyotumwa na Mungu,
If you don't see anything, you say maybe that is not the sin that I was sent by God, so you are living that way.
unaacha njia hiyo. Wewe si mtumwa mwema.
Oh, you are not a good servant.
Mtumwa mwema hata hajapofanya haki
A good servant, even though he may do something right, he doesn't see himself having done anything.
hajioni amefanya kitu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo naomba tusimame, neno hili tuzidi kumwomba Mungu wetu wa mwanzilishi.
So let us all stand up, and this word, let us continue praying to our God of the founder mother.
Roho ameona ndani ya mtumishi wake, tuzidi kuwa watumwa, watumwa, watumwa.
The Spirit has seen through his servant that we continue being servant, we continue being servant.
Haleluya!
Hallelujah.
Wasiochoka, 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 wasiokata tamaa.
Who are not getting tired, who are not getting tired, who are never getting tired, who are not despairing.
Hai, mtumwa hachoki jamani.
Oh, a servant doesn't despair.
Aseme mbona ni tangu jana, ni tangu jana na bwana mkubwa hajanipa chakula, hata hajala, bado yeye anatumikia bwana wake.
You say, why? From yesterday, from yesterday, and my master has not given me food. You have not eaten, but you continue serving your master.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka saa 6 za usiku bwana kubwa amelala, ndio na yeye atafute kuna chakula kiko wapi.
Until 12 midnight, the master is now asleep. That is now the time you sit down to eat. You don't get tired.
Hachoki. Si tunachoka.
So we're getting tired.
Mbona tangu nitoe sijapata kitu?
From the time I began giving, I've not gotten anything.
Mbona nilipeleka Marekani mizigo yangu sioni kitu?
I've been taking my luggages there, I'm not getting anything. No.
Mwenye roho ya utumwa hachoki, hachoki.
Anyone who has the spirit of servanthood, he doesn't get tired. He doesn't get tired.
Tumwambie Bwana Yesu, Baba Mungu wa mwanzilishi, umeona vyema ndani ya mtumishi wako, nijalie kuwa mtumwa mwema.
So let us tell Jesus Christ, oh Father, God of the founder mother, you have seen it good through your servant. Enable me to be a good servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Nijalie mimi kuwa mtumwa mwema asiyechoka, asiyekata tamaa, asiyevunjika moyo.
Enable me to be a good servant who doesn't get tired, who doesn't despair, who doesn't lose hope.
Amen.
Amen.
Katika utumishi wangu niwe mtumwa mwema, niwe mtumwa mwema kama mwana mpotevu.
In his service, I be a good servant. I be a good servant. Like the prodigal son.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzongo, umempa mtumishi wako neno hili, maana umeona Baba mioyoni mwetu tunachoka haraka sisi, tunachoka haraka sisi, ndio maana hatufikii baraka zako, maana mioyoni mwetu hakujaumbika roho ya kuwa mtumwa. Baba wa mbinguni, ninakusihi jinsi ulivyonena ndani ya mtumishi wako, tujalie kuwa watumwa kama yule mwana mpotevu. Hakuchoka, alikuwa tayari akae nyumbani mwa baba yake, hata asilale nyumba ya wana, akae nyumba ya watumwa. Hivyo ni kuonyesha alikuwa tayari hata ni saa 6 za usiku atumikie babake, hata ni saa 8 za usiku aamuke, baba amemwagiza atatenda. Sisi nasi Baba tuumbie roho hiyo ya kukubali kuwa watumwa sawa sawa na ulivyoona vyema ndani ya mtumishi wako. Sante Baba kuumba roho hii ya utumwa ndani yetu na kila mmoja wetu. Sante Baba kutimiza, sante Baba kutimiza. Jalia kila mmoja roho ya kukubali kuwa mtumwa, maana ni jioni umenena nasi katika mtumishi wako. Sante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, nilikwambia neno moja la mtumishi wa Mungu,
My beloved brother, I told you a word from the servant of God.
la tosha, la tosha, la tosha, la tosha, la tosha, la tosha, la tosha.
Is enough, is enough, is enough. It is enough. It is enough. It is enough.
Tumwambie Bwana Yesu, niumbie roho ya kuwa mtumwa.
Let us tell Jesus Christ, create me the spirit of servanthood.
Huugui bure ndani ya mtumishi wako.
You are not talking in vain through your servant.
Mwambie Baba, huugui bure ndani ya mtumishi wako.
You are not talking in vain through your servant.
Mimi sijakubali kuwa mtumwa.
I have not accepted to be a servant.
Hata urudie neno hili una makusudi.
For you to repeat this word, you have a reason.
Nijalie kuwa mtumwa mwema.
Enable me to be a good servant.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Baba, ni asante.
Asante.
Mungu amwanzilishe Ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu.
Tulilia mfalme,
Baba, umetuona mfalme wa amani, umetuona.
tulilia mfalme, tulilia.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Angalia Mungu mwema, usiochoka, usiochoka. Asante Mungu, asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Asante Baba, tukushukuru. Asante Baba, tukushukuru. Asante Baba, tukushukuru. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Si unasikia kuokoka ndani?
You are feeling salvation in you.
Nilikwambia neno moja la mtumishi wa Mungu la tosha.
I told you a word from the servant of God is enough.
Tuende mapema tukapumzike mapema.
Let us go early and rest early. Amen.
Mimi nami mniombee koo yangu isafishwe na Bwana Yesu.
You also pray for me that Jesus clears my throat.
Asante.
Oh, thank you.
Karibu baba.
Langu hata ni kufunga ibada tu.
Mine is maybe to close the service.
Tunashukuru Mungu sana.
We really thank God indeed
Pastor Rimba
for Pastor Rimba.
ametupeleka tu.
He has just taken us
Hata hapa, hata Yesu yuko hapa hapa hapa.
until Jesus is right there.
Ni neno la Mungu ndugu zangu, lakini tuwe na mbio,
It is the word of God, my brothers. But let us not hurry.
tupewe kusikiliza kama mlivyopewa tena leo.
Let us be given to listen as you have been given today.
Pokeeni mtu kama huyo,
Receive such a person.
atafaa roho zetu.
He is benefiting our soul.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of person.
Kila mtu akawa na roho kama hiyo,
If such a person have such a spirit, everyone will be assisting his brother.
kila mtu atasaidia ndugu yake. Hata wewe utasikilizwa, hata yule atasikilizwa, hata sote tutasikilizwa, ili Mungu aendelee.
You can also be listened to. Even that one will also be listened to. We can all be listened to.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, injili ambayo mmesikia.
So I thank God indeed. You have heard the gospel,
Mimi nami nawaombea nyinyi wenyewe na biashara zenu na kila kitu yenu.
and I'm also praying for you, you personally and your businesses and everything that you have, that God protects you.
Mungu awalinde na Mungu awaokoe.
And God will do that.
Hatujafunga mkutano.
We have not yet closed the service. No, not yet.
Bado tu. Mimi nashukuru Mungu sana kwa wandugu kama hawa wako hapa.
I really thank God for such brothers who are here.
Ndio Petro akasema niende wapi?
That's why Peter said, where do I go?
Kwa nini hutaki kuenda?
Why don't you want to go?
Maana una maneno ya uzima wewe Bwana Yesu.
Because you have words of life, Jesus Christ.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So we have come to the end of our service.
Mimi hata nilikuwa nataka kumwambia mhubiri siku bado mapema,
I in fact wanted to tell the preacher that it's still early.
lakini nikasema nayaacha hivyo alivyo.
But then I said, no, let me leave it the way it is.
Ni saa ngapi?
Saa moja.
Ya?
Saa moja. Saa moja usiku.
Kama ni hivyo
Okay, if that's the case, we are in agreement.
tumekubaliana saa moja yeye kila mtu atapata usingizi.
At this hour, everyone can get some sleep.
Saa moja ya usiku.
Saa moja usiku.
Wa. Nashukuru Mungu sana.
We really thank God.
Uliona wapi hiyo?
Where did you see this?
Kwa Yesu peke yake.
It's only to Jesus.
Atakayefunga ibada
The one to close the service
ni pamoja na kushukuru.
is together with thanking God.
Si kuomba tu umetulinda, umetuokoa.
Not praying that you have saved us, protected us.
Kushukuru nako tutaje hapo ndani.
Let us also thank God.
Atakayefunga ibada pamoja na kushukuru, tuko pamoja watu wa Mungu, tulieni tu.
The one who closed the service, he should also thank God. We are together, people of God, be calm.
Kwa hivyo tufunge macho, mwenye kuomba aombe kwa ombi la kushukuru.
So let us close our eyes, and the one to pray, let him pray. A prayer of thanking God.
Amina.
Amen.
Katika jina la mwanao Yesu Kristo, ewe Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Bwana kwa wema wako Bwana, ambayo hakika Baba nadhihirika utukufu wa Bwana. Ni asante mfalme wa amani kwa ajili ya wema wako. Tazama mfalme mwema, umetuleta Bwana chini ya hema hii Baba, katika maongozi ya mtumishi wako Baba, umetulisha na kutunywesha Mwokozi mwema. Mwokozi, na kushukuru Baba, tupe ule moyo na roho Bwana ya kule kutunza neno lako Baba, ili Baba tukafanyike kuwa vyombo vyako, tukafanyike Bwana vyombo vyako Mwokozi, kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya ulimwengu, ili ulimwengu Baba ukapate kusadiki ya kwamba wewe upo ndani ya watakatifu wako Mwokozi. Sante kwa ajili ya pendo lako Bwana, kumtia mtumishi wako nguvu, uwezo na hekima zaidi kwa ajili ya kondoo zako Mungu mkuu. Baba, ninasema ni asante kwa ajili ya elimu hii, kwa ajili ya mafunuo haya, kwa ajili ya ukuu wako Mungu mkuu. Baba, moyo na roho ya kule kuwa watumwa Kwa kuwa Baba umetuona Mwokozi, tunasumbuka Bwana, tunahangaika kwa kuwa Baba hatujakuwa watumwa kwa ajili ya wazazi wetu Baba, hatukufanyika Bwana kuwa watumwa ya Mungu.
Mungu anasema aliona sasa ibada kwenye radio,
Mungu wa mwanzilishi, tuwajalie Bwana, tuwajalie Baba, maana ni wewe Bwana uliye mahala hapa, umekalisha Baba jina lako Bwana, ukadai Bwana tukaweze Baba kuweka Bwana sura zetu na mioyo yetu na kazi zetu Baba mahala hapa, tukakuabudu Bwana katika roho na kweli.
yaani nyumbani.
Sante Mwokozi mema, nina hakika Mungu mkuu Baba hukutuleta bure, umetuleta kwa ajili ya faida Baba. Sante Mungu mkuu, ninakutukuza Baba kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Mungu mkuu, ninasema ni asante, pokea sifa na utukufu. Tazama Bwana mtumishi wako, tie nguvu, funike Baba kwa mbawa zako, zidi kumvivia Baba utukufu wako Baba, ili tukapate kula na kunywa mezani pako Mungu mkuu. Sante mchungaji mwema, na kwa ajili ya msaidizi wa mtumishi wako Baba, kwa dai Bwana alilodai, ninaamini kwa imani Bwana umempa na kumfungua Baba na kumfunika kwa mbawa zako wewe Mungu mkuu. Tazama Bwana nyumba ya mwanzilishi Baba, maana tupo kwa ajili ya mji wa Baba, zidi Baba kuvivia kwa mbawa zako Bwana, ili Mungu liye hai usiwapungukie Baba katika kila jambo, tia uzima kamili ndani yao Baba, na mafanikio na heri zilizo njema Mungu mkuu. Asante mchungaji mwema, kwa kuwa ibada hii tumefungwa mikononi mwako na inairegesha mikononi mwako Mwokozi. Tulaze kwa amani, tufinike kwa mbawa zako. Roho Mtakatifu wako Bwana akawe pamoja nasi. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni